Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mimi naitwa Ramadhan Salim Fujo kutoka Al Ihsaan TV. Leo hii tuko hapa mji wa Mombasa kuangazia kubadilishwa kwa barabara, ambapo barabara kwa siku 7 zilizopita zilikuwa zimebadilishwa na kutumia barabara zingine, wanasema 222. Lakini hii imekuwa ikiwapa wakazi wa mji wa Mombasa ghadhabu na wengine kupandwa na hasira na kutoa matamshi ambayo hayakuridhisha. Hivyo basi katika wizara ya Mombasa County wametoa taarifa kwamba barabara zirudi katika hali yake ya kawaida. Je, tungependa kuingia katika mji wa Mombasa na kuuliza maoni ya watu. Je, ni furaha gani wanazohisi na ni vipi mambo kama haya yakitokea yanaweza kusuluhishwa vipi kwa haraka? Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, andamana nami ili tuweze kupata maoni haya kwa wakazi wa Mombasa. Karibu.
Majina kamili naitwa Hassan. Mimi ni bangaizo hapa Marikiti. Wakati barabara imekuwa one way, fare ilikuwa imepanda. Lakini naona saa hii kidogo iko na afadhali juu watu walikuwa wanazunguka sana, wanaenda short distance, lakini tunazungushwa sana. Lakini saa hii naona tuko sawa. Kazi ilikuwa imerudi chini. Sababu wakati wateja wanazunguka, kitoka wamefika hapa wanasema fare umetumia sana. Umetumia fare nyingi yani.
Majina yangu kamili naitwa Omar Ahmed. Maoni yangu bwana, mimi sikupenda kwa sababu wao wanajipangia, hawajui kupanga. Kama barabara one way iende one way. Taufik Balala alikuwa anatumainia sisi tufanye nini? Kisha huyo huyo Taufik Balala uchumi uko chini na uzidisha kuzorotesha. Mahali pa kwenda kwa 100 unakwenda kwa 200. Mamama wetu wengi wamegongwa hospitali kuhusu hii barabara. Barabara hii imetuletea maathari mingi sana. Kwanza ianze hizo siku 7 imefanya karibu watu 18 wako hospitali wamegongwa. Manake wazee wetu wengine hawajui, wajua ni two way. Sasa yeye alifanya one way, mtu akidakia aona huku kuna kuja magari left hand drive. Na kwanza barabara kufanya one way mpaka ajipange. Ajipange mwenyewe, barabara ziwe ziko sawa, ametengeza barabara, lakini hajatengeza barabara, hajatengeza lolote, yeye ataka magari yaende one way. Haiwezekani. Na kura zetu hatumpi, akatafute buyu akune.
Kwa hakika ilituathiri pakubwa sana. Kwanza naweza kusema kwamba lawama lazima ziwe nyingi, kwa sababu mipangilio iliyopangwa na kaunti ilikuwa si mipangilio mizuri. Kwanza tukiangalia kwamba Mombasa yetu kwanza ni ndogo, barabara ni ndogo, majumba ni mengi kushinda barabara. Kwa hivyo kwa hakika haikuwa mipangilio mizuri hasa kwa wafanyabiashara. Kwa hakika biashara iliathirika pakubwa sana. Kwanza tukiangalia kwa upande wa transport, pale mahali ulikuwa ukitoa shilingi 100, sasa ulikuwa waambiwa utoe 200. Mahali ulikuwa ukitoa 50, waambiwa utoe 100. Hiyo pia ilituathiri kwa upande wa transport. Kibiashara ni kwamba magari yalikuwa yakipita badala ya kuwa yasimame kama kawaida kwa parking, zilikuwa zikipita tu kwa sababu ilikuwa ni watu waende tu. Kwa hiyo barabara namna ilivyopangiliwa. Kwa hivyo ilituathiri pakubwa sana kama wafanyabiashara. Maoni ni kwamba kwanza nampongeza Mheshimiwa Taufik Balala kwa jana kuleta mwamko kwamba amekubali makosa yake na kusema kwamba irudi normal, barabara zirudi kama kawaida. Tunampongeza kibinadamu, kweli kila binadamu ana makosa. Kwa hivyo naweza kusema kwamba alitukosea, lakini pia tumemsamehe. Lakini twaomba kwamba jambo kama hili wakati mwingine wahusishwe watu wote washikadau, ili kama kuna jambo kubwa linataka kufanyika watu wakae chini na kuwe na uelewano ili kusitokee jambo kama hili wakati mwingine. Kwa hivyo twaomba Mwenyezi Mungu kwamba na mwezi mtukufu wa Rajabu na mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao karibuni utakuja, Kwamba tuamini kwamba kutakuwa na biashara mzuri na watu watanufaika zaidi inshallah.
Jina yangu naitwa Mama Bahati ya Mdala. Hiyo siku hizo, siku 7 hizo tulipata shida mwanzo wa sisi wenyewe mpaka biashara. Biashara ilikuwa hakuna watu wanaoingia sokoni. Parking za magari zote hakuna, sababu barabara imefungwa. Mtu anajua anaenda na hivi, anaambiwa arudi na hivi. Sasa soko ikawa imejamu kabisa, barabara vile imefungwa, lakini hivi imefunguliwa, magari yamerudi kama vile kawaida. Tunashukuru shukuru hii siku ya leo, si kama zile siku zote. Ne.
Kwa jina la jamaa naitwa Wela Wela, nafikiri mumenielewa. Tufurahi, barabara zimefunguliwa, watu wamefurahi, biashara imefunguka sasa. Na mimi kama mkazi wa Marikiti hapa, upande wa mboga na upande wa nyama, tumewapongeza wote na tuwawapa shukurani wote, lakini yaliyopita yashapita, tuangalie yatakayokuja. Hatukwambii kwa nini umfanya hivi na ushafanya, tufanye nini sasa?
Nakubali kazi sasa imekuwa rahisi, imekuwa rahisi kazi sasa zaidi kuliko hizo siku wiki moja iliyopita. Biashara ilikuwa chini sana, hata kusema kweli sisi wenyewe ilikuwa tupati kitu, hesabu pia nayo ilikuwa imeshuka sana.
Saizi kidogo tangu barabara imefunguliwa, watu wanapatikana pale penye walikuwa wanapatikana, walikuwa wamepotea pa kusimama. Sasa afadhali wamerudi pale pale walipokuweko. La pili pia kwa kuwashukisha, tulikuwa hatuwezi washukisha kando mpaka tuwashukishe barabarani, mpaka tumeshuhudia wawili watatu wakigongwa hapo bondeni. Last few weeks nilikuwa sibebi mtu kutoka town, sipati abiria kutoka town mpaka niende kule Lights ndio nibebe kutoka kule. Lakini kwa sasa at least saizi hivi tuko kwa laini, tutapata wawili watatu tukijazia Lights tukienda zetu.
Mimi ni mwendeshaji wa tuktuk Mombasa, na hii barabara imetuathiri, maanake abiria tunafaa kuwazungusha mbali na pesa zile zile hawana za kutosha, inabidi usimbebe ukae hivyo ama umbebe uende hasara, maanake hakuna kitu yote tumegain, ni hasara tu, maanake wale abiria ni wale wale wetu, bei ni zile zile, huwezi mwambia mtu mahali pa 50 ni 100. Na sisi pia imekuwa ukibeba hiyo 50 uzunguke mbali, mafuta ni hasara kwako.
Kibinafsi nafurahia sana kwa sababu pia usalama wa watoto, mama zetu, watoto wetu, na ilikuwa ni dhiki tu mnathiri, kwa sababu pia biashara, mimi nafanya panel, pia biashara ilipungua sana, sababu makasa upata mzunguko wa mkubwa mpaka kuja hapa ni shida, kwa biashara pale iko chini, na saa yote fikira kwa watoto wako shule, mpaka ukimbia hapo ndio shule kwa mtoto mvukishe barabara. Lakini sasa hii roho imetulia wallahi. Ile si uamuzi wa busara, ni mwanzo ni kukaa wangefikiria athari yake na hasara yake, sababu hii muda siku 7 siku 6 watu wengi wamepata ajali, wengine sasa ni vilema, nasikia wengine pia walifariki. Mwanzo serikali ingekaa ikashauriana na wenye biashara, wenye biashara ya matatu, biashara ya maduka. Naam.